Katika kisa cha kustaajabisha kwenye kijiji cha Masiebi, kaunti ya Busia, wakazi bado wamepigwa na bumbuazi baada ya mwanamke wa umri wa miaka 62 aliaminiwa kufariki na mwili wake kutambuliwa katika kafani ya Busia aliporejea nyumbani. Margaret Namenya aliyedhaniwa kufariki kwa kipindi cha wiki 2 kwa mujibu wa jamii ya eneo hilo, alirejea nyumbani akiwa mzima na buheri wa afya, huku sherehe ya kutoa shukrani ikiandaliwa kwa ajili yake. Tizama.
Wakazi wa kijiji cha Masiebi waliimba nyimbo za shangwe na shukrani kumkaribisha Margaret Namenya nyumbani aliyedhaniwa alifariki wiki 2 zilizopita. Baadhi ya jamaa wa Namenya walikuwa wamethibitisha kifo chake na kutambua mwili ulioaminiwa kuwa wake katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Busia.
Sasa ile dalili yenye ule mama alikuwamo, hata mimi sikushika sura, but hata sura yenyewe haikuwa inaonekana. Nikamwambia kama ni mamangu nitajulia kwa makucha. Ndiye akatoa hiyo ngozi akaileta. Kuileta mimi nikaangalia nikamwambia mzee inaweza kuwa ni. Mzee pia akasema inaweza kuwa ni yeye.
Namenya hata hivyo alirejea nyumbani akiwa mzima na mwingi wa afya, na pindi jamaa zake walipopata habari za kurejea kwake nyumbani walimiminika kwa wingi kuthibitisha habari hizo njema.
Ahungu ndiye alipatikana huko. Nikamwambia kijana, mchukue pikipiki muende huko.
Nilipofika tu hivi nikaweka pikipiki hivi, mama aliponiona akasema tu umuda. Tulienda tukamnunulia soda lita 1. Mama alikunywa yote. Mimi nilibeba hiyo pikipiki mpaka hapa. Tulipofika tukapata watu wamejaa.
Mipango ya mazishi ilikuwa tayari inaendelea, ijapokuwa wakazi sasa wanaamini Namenya amerejea kutoka kwa wafu.
Hata ng'ombe ya kuchinja kwa matanga ya mama ilikuwa tayari imepangwa kwenda kununuliwa leo hii. Sasa vile amekuja, tumeonelea hiyo ng'ombe isikatizwe kukuja, kwa sababu sasa hii na harusi ya mama. Hiyo ng'ombe ikuje na tuichinje na tuikule kwa ajili ya furaha ambayo tuko nayo.
Hafla ya mazishi ambayo tayari imegeuka kuwa sherehe ya kumkaribisha nyumbani imeibua maswala kuhusu wenye mwili uliosemekana kuwa wa Namenya.
So tutaenda kuona polisi baada ya haya, watueleze kama watahitaji affidavit nyingine ama watakanusha ile ambayo ipo, kwa sababu ule mwili ambao uko mochari si wetu.
Teresa Mutai, Dira ya Magwiji.
Na mswala nyeti ni wewe unaweza kulala kwenye ile nyumba.